Na mambo mengi mengi ambayo yanatuhusu sisi vijana. Ndio maana tukaona kwamba vijana tuna sehemu gani ya kukutanika? Ni sehemu moja tu ambao ni kanisani. Tunaweza tukakutanika kwa pamoja na tuka share idea zetu na kuoneshana kile ambacho Mungu ametupa. Kwa hiyo ndio maana tukaona kama sisi leo tuandae mkesha kwa ajili ya kuwakutanisha vijana wenzetu na kwa ajili kwa kuwapa maarifa ambayo sisi tunafundishwa mahali hapa.
Lakini wapo vijana ambao wanasema mkesha, kuja kwenye mkesha ni kupoteza muda, labda wewe unalizungumziaje hili?
Kuja kwenye mikesha sio kupoteza muda, kwa sababu kama kijana unatengeneza maisha yako ya baadaye. Mfano kwamba sasa hivi uko una nguvu, ukishafikia umri fulani nguvu hamna, kusema kwamba kuna majukumu yanaweza yakaja kukupata yakasababisha ushindwe kwenda kwenye mikesha, lakini kwa sasa hivi una nafasi ya kuja kwenye mikesha, kwa nini usiende? Kwa hiyo mikesha ina umuhimu kwa vijana, hasa katika umri tulionao sasa hivi. Ni muhimu kwa kijana kuhudhuria mikesha kwa sababu itamsaidia yeye mbeleni. Ndio maana anasema akiba haiozi. Akiba ya sasa hivi unachokipata sasa hivi unakuja kuiona baadaye. Kwa hiyo mikesha unaokesha sasa hivi, matokeo utakuja kuyaona mbele yako.
Na hii imekuwa ni changamoto kubwa, baadhi ya wazazi wanawakataza vijana wao au watoto wao kuhudhuria mikesha usiku. Hii labda unawashauri vipi wazazi?
Kwa upande wangu napenda kuwashauri wazazi kwamba wasiwe wanawakataza, kwa sababu mikesha sio kwamba ni sehemu ya kwenda kufanyia uhuni wala nini, ni sehemu ya kwenda kukutanisha vijana kwa pamoja. Kwa hiyo waruhusu. Kwa mfano kama sisi kanisani kwetu tuna option ambayo kama kijana una changamoto ya kutokuruhusiwa, tukakupa tukaenda kuongea na ndugu zako na wazazi wako kwa ajili ya kufanya nini, kusaidia ili uweze kufika kwenye mkesha na tukakuescort kwa ajili ya kukurudisha nyumbani.